Hiyo 4K ni ya ulevi.
So yeye ni pombe
Okay.
Ni ya ulevi. Hivyo sasa.
Yaani hiyo pesa yote ni ule. 4K lakini shago.
Like yeye ni pombe tu yeye.
4K. Wewe food unamprovidea. Sasa ni yeye amwaje leo nipe 100 nishike matisho hivi.
Aha.
Una get ajibaie nguo. But sasa unapata hawapendi hivyo. Sasa unapata mtu kama mzazi wangu yeye anaweza sema aje hapana. Kwa hiyo 4K acha nitoe leo hata 300 hizi nguo zako umekaa nazo sana. Una get acha nikushikie trouser na matisho kadhaa hivyo.
Like sana mbaya ni nini?
Lazima saa ingine lazima usimame umuangalie vile ataspend hiyo pesa. Juu kinyamaza hivi ataspend tu kwa pombe asinunue hata nguo.
Okay.
4K ni domo ushago. Nimekwambia aje wewe nikupeleka kwetu upate na ule ango wangu ushago.
Eh.
Nilikuwa nampea 100 zitakosana vibaya sana. Unataka asumbue kijiji hiyo siku.
Mwalimu.
Hata anaweza spoil kila mtu huko hiyo base yake ya kulewa. 100
God.
Eh.
Oh, mimi naona mimi iko pesa kidogo.
si jaba.
Buda lakini ufuke pesa kidogo tu.
Unaona wewe achana hii pombe ya club. Kuna ile sasa ile pombe ushago ile.
Ila that bob.
Eh. Na wewe unampea soo yote.
Kama akiwa na swa anapiga hivi.
That bob ile kikombe kubwa. Na wewe unataka kumpea soo yote. Unataka kumuua.
Nataka kumuua.
Unataka kuniulia ango yangu.
Hiyo ni suicide.
Hii ni suicide bana.
Eh, ni mbaya.
4K nayo ushago. As long as mtu ana familia. Huyo ni mtu ana familia ndo anakubalingi. Una get?
Kubali kutoa 4K.
Ndo anachukuanga hiyo 4K.
Wow.
Sasa yeye anapiga kazi kutoka 6 hadi 6 ya jioni. 12 hours.
Hiyo inamaanisha kwa vitu nyingi zenye ni za level fulani zenye tukizatengeneza za hiyo level za apply kwa hiyo level yenye iko chini kabisa. Si ndio? Unapiga hesabu ya si kuna magari.
Huko ushago.
Ah, okay. Tuongelee sa life saizi life.
Eh.
Si Rongai kuna magari.
Eh.
Watu wengi wanaweza afford magari.
Zi.
Hadi mimi sina magari.
Eh.
Kila kuna gari. Mko na gari kwenu?
Eh.
Ziko kwa jamaa rich kid.
Si guy mimi okay.
Tena na gari si kwa na
Budangu ako na gari na bro ako na gari hivyo.
bro wako. Ah,
Mkubwa ako around 28 ama.
na kuna gari.
Eh.
How?
How aje?
Si ni kutafuta pesa kijana.
No, chill.
Ni kutafuta do.
Chill.
Do inatafutwa.
Ah. Kwetu okay, babangu si ni mzee. Kwa generation yake sijaisikia kuna generation ilikuwa na gari.
Sasa mimi kwetu ni kama babangu ndo hana pesa sasa. Juu si usikie bro wake ako majuu mwenye anamfuata. Sister yake mwenye sasa babangu anafuata kwa majuu. Sister yangu mwenyewe sister yake anafuata kwa majuu.
Eh. Wala wako na do.
Wow, yeah.
Saa hii acha nikuonyeshe saa hii ndio nikiwa unadhamini. Saa hii mi kukiharibikanga na texting kazi yangu fulani hapo. Huyu kwanza anakuwa amesubscribe hiyo YouTube yetu. Hiyo namba ni ya wapi?
Japan.
Plus one.
Tokyo.
Plus one. Acha mchezo. Plus one.
Ah,
Plus one ya majuu.
si unasema Tokyo, kwani majuzi Tokyo?
Tokyo ni China.
Kwani majuu na
Buda like majuu.
Oh, USA basi. America, USA. Unajua maybe
China iko majuu.
China wa buda.
si hiyo ni Asia ama
Sasa sema like China.
Okay, majuu ni nini? Wadau.
Majuu si ni US na nini?
okay, mi najuanga majuu ni America.
US na UK. Ama weka namba yake before ni buy nini bwana.
US na UK.
Before ni buy hizi mapamoja.
Wanasema China. Tokyo zima.
Mi like mi sionagi kama China ukienda ona buda, ukienda Korea, kwa buda Korea ni majuu.
China msee. China ina
Like umeenda North Korea, ulikuwa na majuu bado.
Oh, si ndio?
China, unaona mi China. Mi by the way naweza prefer niende China over America. China msee.
Language barrier nayo buda.
China. Language barrier nao ndo shida. But China
Sasa wanaongea na nani buda?
But huko huwezi, sasa huko huwezi.
hiyo shit iko developed kuliko majuu.
Lakini huko hadi huwezi kula, huwezi shindania na mandazi huko.
So, maybe I think yeah.
Umeona?
Huko machakula zao ni different.
Umeona? Na ngoja.
Huko wana kina Mulamwah wakienda wakakula machura
Ah, shika, guzia, guzia.
Mbona?
Unangoja eh?
Sina ngoja.
Eh, usikie amesema. Ama anasema aje?
Si ndio umesema hawezi shindania na mandazi.
Eh.
na chai China.
Ah,
Ai, ba, ai, ni vizuri hawa si ai, nini?
We, nimesikia di kwenda kulala bwana. Hebu niweke nini?
But me, I prefer China by the way.
Wallahi for real.
China.
Mm.
We mtu hujui China. China mandazi.
Wala wala napiga ngoto wala. Siweke mweke hivi.
Yeah.
Siweke namba wala.
Ujinga. Jamaa nimeshika simu piga ngoto.
Labda najipata kama nishapiga ngoto.
01 14.
38, sijui 30 what, 30 what, nishasahau hiyo namba.
Sasa anti yako kwa majuu.
Okay, siblings wa babangu watatu wako majuu. Na wao wako na watoto. Sasa huyu ni mtoto wa aunti yangu.
Aha.
Una get?
Ikopi yafu ikopi. Kashinda kipesa.
Sasa kuna boy wake mwenye nilikuwa naelewananga naye.
Mm.
Pia huyo alidem. Huyo kwanza ndo alinisaidia hizi accounts.
Mm.
Mimi ningemtext nimwambie wewe piga research about handshake haya uone vile utanifungulia account. Sasa huyu ni dem.
Mm.
Una get? Sasa kumexplainia anaweza ona ni kama unataka kutumia account zake vibaya, una get?
Mm.
Sasa huyo boy angekuwa around, sahi ningekuwa nimewaandika hapa nimekwambia staff ya hii project ni yako.
Mhm. Kwa hiyo bro, hewa pia alikuwa anafanya kazi ya online bro wako. Huyu mwenye content creator anakuwa.
Hizo alikuwa anafanya kitambo. Kitambo. Siku hizi hafanyi. But yeye sasa akipata vitu kaa hizo, kaa ni TikTok ananitumia link na watch.
Mm.
Akipata vitu zinaongelea hizo vitu za online.
Oh. Mimi kuwa online inakuanga real.
Oh, juzi ndio hii nimelipwa 2K yenye hakuwa amenimalizanga kama uamini. Nikuonyeshe. Mimi nilikuwa nimetulia. Unaona hii siku gas imeisha.
Mm.
Actually vile was it juzi ama jana?
Juzi.
Ni juzi. Ni juzi eh.
Siku oh, ah, ngoja.
Eh, ni juzi. Si jana, ni juzi. Mpesa. Sasa mimi nilikuwa nimetulia hivi.
Hapana.
M-Pesa yangu ilikuwa zero nayo, ha?
Sasa ndio tumekuwa kwako.
Hmm? Jana mmekuwa but juzi ndo nimelipwa.
Oh.
Vile gas imeisha.
Okay.
Kama nililipa wapi?
Ni ngapi nyingi ushaipata?
Ndio hii. Ndio hii confirmed you have received cash 2000 from Benin. Oduor. Hiyo Benin ndio hiyo. Sasa hapa ndo tunaingia.
Na ni lini? Ni ngapi ushaipata nyingi kwa online?
Once nimetumiwa 6K.
Mm. Na ile kazi tulikuwa nafanya madolari ndio nyingi.
Hmm? Sasa si ndio hiyo sasa. Hiyo sasa mimi sikumalizanga ni huku hadi akitutishie eti kaa tutafanya kazi tuta nini.
Mlifika katikati.
Hatukuimaliza. Sasa ndio hii 6 plus hizi 2. Hivyo ni ngapi? 8K.
Oh.
8K si mbaya. Na hivyo sikufanya full. Hata anafaa nikasirikie. Unaona? Tena namtafutia account na nilimwangusha last time.
Mm.
Unaona?
Mimi nimeishi
Sasa nikikalia hapa pia Benin ndio hii sasa. Benin hii ndio group ya biashara sasa. Mtu Oduor Benin.
sio kama mimi niko haya ya marada.
Mbona?
Na process hiyo kitu yako kama kitu ingine tofauti.
Yangu gani?
Mm. As in, mimi nimeishi kudhani online hakunanga do.
Kai.
No.
Yaani hadi place unaambiwa paste namba yako. Nikuonyeshe. Unaambiwa mpaste namba mnalipwa.
Alafu sasa kuja kupatana na mtu kama wewe ni miu kampo. Mtu anakuja kupata
Okay, the main reason sikuwa natakanga niambie mtu maybe kama wewe mtu hujui, una get, tupige, unajua inataka mtu amezoea hivi vitu, tupige account ibaniwe, uanze kuniona vibaya nilikuwaste.
Oh.
Hii ni kitu nataka mtu anaelewa, account imebaniwa sawa, tutafute ingine. Unaona?
Mhm.
Mtu amezoea. Unaona mimi kama account ingebaniwa mimi singeweza kublame tu huyu unaona sasa nini, una get.
Mm.
Nataka mtu ako hii pesa ikiwa huko kwa account wakati hujatoa si yako.
Mm. For real? Uh-huh.
Unajua hii tunafanya illegally. Hii ni kazi ya watu majuu, wa majuu.
Mm.
Sasa sisi tunaifanya tunatumia proxy.
Mhm.
So proxy ina change location yako.
Mhm.
So wanaona uko majuu. So unatumia proxy ya majuu.
Mhm.
Ukiingia hivi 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 so proxy ikizima ukiendelea.
Mm.
Kwa sasa mwendo umeumaliza. Unaona?
So mi kitu nakushaji, hii kazi ukifanya hiyo do unasoma hapo juu hadi kwa $500 ama 5K ama 50K, hiyo pesa si yako.
Mm.
Ukiitoa hapo ihit account yako, hiyo sasa ndo pesa yako.
Mm.
Hiyo sasa ndo pesa unaplania nitaifanyia hivi na hivi na hivi. After umeitoa.
Na mbona weke kama walipishe kitu kama 20K lakini sasa zinafika kwa account kama 5K?
Wewe hujanielewa. Hiyo ndiko hapo ni yako, lakini hadi itoke hapo ndio itakuwa yako yako. So anything can happen. Unaweza baniwa hii account, ukibaniwa utapewa hizo do.
Okay.
Hiyo nini, hiyo site inaweza baniwa.
Mm.
Proxy yako inaweza zima wajue relocation yako wakubania account.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa hizo hiyo ndo nakwambia je, sasa mtu kawe nikuambie hujazoea hivi vitu. In the process ya kufanya proxy yetu izime.
Mm.
Wajue location yetu real, watubanie account, hatutalipwa hivyo meaning.
Mm.
Hivyo tuseme tulikuwa tumefanya 6 days, siku ya 7 ndio mnafaa mlipwe.
Eh.
Wewe ulikuwa unaona do ni mingi hapo.
Oh.
Sasa hiyo ushaplania hizo do.
Mhm. Eh.
Una get.
Wa.
So sasa ndo nakwambia after hiyo pesa umeitoa imehit account yako, ndo sasa inakuwa do yako.
Mm.
Ikiwa huko wewe piga tu job na uachie Mungu.
Na faith. Eh.
Yes, hivyo sasa. But kuna za Kenya zenye kuna za majuu, but sasa za kutrain AI Kiswahili.
Mhm.
Hiyo niko nayo kau ka anaweza kupea. Mimi hiyo sipendi kitu naongeongea kwa nyumba.
Mm.
Nilianza juzi nikafanya moja nikaacha.
Nalipa.
Ndio nimesikia mtu akiongelea pale mwisho. Inaitwa
Ni kuongeongea aje aje?
sasa kama sina lap yangu hapa sijui vile nitakuonyesha. Like una sasa wewe ndio unachagua tu, kuna yenye unaweza soma kitu iko kwa screen.
Si ni kunieleza tu.
Una get. So sasa ndo kuna cha GPT siku hizi inajua Kiswahili.
Oh, mimi nataka ya kusoma. Eh.
Sasa hivyo ndio tunatrainiwa. Sio mzungu alitrain, ni sisi wa Kenya ndio tunaitrain.
Wa.
Yeah.
Ati? Wa, zangu zimeshika man.
Okay, hiyo video.
Wa, ati siku hizi si ChatGPT na Kiswahili.
Inajua Kiswahili, si uichatishe tu.
Si sisi tulikuwa si mzungu alifunza Kiswahili. Ni sisi.
Ni sisi. Sasa hiyo mnakubaliwa.
Mm.
Una get.
Mm.
Ikifika kwa part yenye ni sisi tunahitajika, you can work.
Mm. Okay.
But hizi zingine za kutrain hizo sasa vitu unajua wanakuwa wametudharau.
Sawa sawa. Mm.
Kuna watu hawajui kitu.
Yeah.
So sisi tunazifanya illegally.
Sasa kunifunza lazima unifunze na job ikuwa on ama nini time.
Mimi nilimwambianga ingia job, fanya kwa account yako, ukiexplain nione.
Mm. Mm.
Hivyo.
Ndio kwa hiyo video.
Si ni ile kama Meet, Google Meet.
Oh.
Akashare screen here. Sasa hii ni different.
Eh, mnafikiriaje hivyo?
Si sasa hii ni nyingine.
Mnafikiriaje hivyo?
Mbona?
Ah, mimi wacha niwaambie hizo akili si zenu.
Okay, alafu kutoa do huwezi toa do kuja kwa nini?
Mm.
Sasa una withdraw kutoka huko, eti una withdraw kuja kwa account za Kenya.
Mm.
Lazima ukuwe na account za majuu.
PayPal.
PayPal lazima ikaa ni PayPal unatumia ni lazima ikuwe ya majuu. Kuna vile unatumia virtual number. Una nini?
Ah.
Kuna site yenye unaingia unalipa, unapewa namba ya kureceive ile SMS wakati una activate.
Mm. Mm. Ati hiyo umesema sema nini?
Alafu tena ndio itransfer maybe kutoka hii PayPal utumie kwenda kwa PayPal yako sasa ya Kenya.
Mm. Mm.
Sasa ndio utoe tena. Kutoa pia ni process. Kuna yenye hauwezi nini na PayPal, kuna account, bank account inakuwa tena ya majuu.
Mm.
Sasa hiyo ndio sijui hata vile inatengenezwa. Sasa mimi ndo nilikuwa nafikiria je, what if mtu wa majuu nitengenezee?
Mm.
So mi kitu na buy ni proxy pekee. Unaona?
Mhm.
So mi na work na withdraw kwenda kwa hii account yake.
Mm.
Sasa ndo ananitumia kuja Kenya.
Oh.
Si ndio?
Yeah, I got it.
Sasa ni vile sasa huyo boy kibahati mbaya accident.
Naweza kuuliza
Mm.
a personal question.
Mm.
Per week,
Mm.
aseme per month.
Mm.
Per month ungekuwa una make how much?
Per month.
Mm.
Sasa inategemea vile nimework per day. Hiyo sio kitu iko fixed kaa eti unaambiwa aje eti
Eh, si fixed, but kuna range. But kuna, let's say kile kitu imeenda poa.
mm.
Hamjabaniwa, hamjafanya nini.
Mm.
Like nikaa tu.
Sasa wewe ni yake. Sasa si hiyo ni hesabu tu unapiga nikwambia aje Si tulipiga ile masaa hapa. Si tulipiga ile masaa ikakuja $67, $67,000, ama ilikuwa ni ngapi ile? Hadi sikumbuki. Oh, 67 ni 67K za Kenya ile tuliconvert.
You get 68 hapo.
Yeah. So hiyo that's if I work 10 hours per day. Sasa hiyo ni wiki, hiyo unajua hiyo ni wiki, hiyo nilipiga si mwezi, ni wiki. That's if tena kwa hiyo account yenye uliona wanapeana $57 ama ilikuwa ngapi per hour. That's if hawa wakubali kunipea 10%
Okay.
of the, sasa huko wanaangalia, okay, kuna place after mimi nimefanya na submit hours zenye nimefanya na submit, kuna vitu, okay, let me show you an example.
Hebu unajibu swali gani? Mimi nimeuliza per week, per month unaweza make do ngapi, range ya range?
Mimi mtu kama mimi per week.
Eh, wewe si kuna siku
Okay, kwa account hiyo nini napeana how much kwa hiyo nini mnafanya, hiyo project mnafanya, mnalipwa how much per hour, hiyo account ina gain how much per hour, una get na kuget.
We get
Sasa unajua lazima uangalie factors account ina gain how many dollars per hour. Sasa kaa ni 17, kaa ni $30, sio sasa mimi unaona hiyo $17 per hour, nikifanya 1 hour nitapewa 10% ya hizo $17 zimeingia, 10%.
Sijakupata, man.
Guys. Si ndio hii mimi nafanya kazi, eh?
Eh,
Account huko juu inasema aje? Account si yangu.
eh.
Mimi nafanyia mtu. Account ina gain $17 per hour. Eh?
Eh.
Mimi nifanya 1 hour. Sema nifanye leo 1 hour niwaachie hapo. So hii $17 yenye nimegain hiyo ni is equals to 100%.
Okay.
What about 10 yenye mimi nitakatiwa yangu? Unaona? Na correspond. Sasa hiyo ndio pesa mimi nitapata per hour.
Okay. Umepata?
So wewe nipigie hesabu ya kugain per hour. Una get? Sasa wewe ukitaka kujua hiyo ingine, sasa utapiga hesabu ucomplete kwenda huko mwisho ujue per month nitakuwa nimegain ngapi.
Per hour, 1 hour.
Sasa mimi nitakupea range, nitakwambia aje mimi na hii kazi naweza piga kaa 10 hours per day. Unaona? So hizo ni $170. 10% ya $170 ni ngapi? So huko at the end of the nini wataangalia aje hii account mmetengeneza $5000 at the end of the week, ndio hiyo ndio inatolewa jini, inakwanga ni on Mondays, I guess. So upewe 10% ya hii pesa yote. Ni pesa mingi, unajua unafanya hii ni pesa mingi, $5000 upewe 10%.
Ni most by the way. Most, most, most.
Ni most. Ni most. Sasa kama ile ilikuwa kama tungewaka. Okay, ile kuna vile sijui kama walikuwa wanataka kutucheza ama nini, but walikuwa wametuambia weekly mkifanya kazi account ihit $2000 per week mtakuwa mnakula 10K. Sasa tuko watatu kwa hii account tunafanya juu account lazima ikuwe ina run. So sitafanya tu, so lazima nilale, kuna vitu zingine pia nafaa.
Eh.
So mnaekeana masaa, wewe utafanya kutoka hii masaa hadi masaa. Usahau mambo na hiyo siku. Unajua, so umetoka ni 8 hours zako. I think walikuwa wametoka 8 hours, 8 hours, 8 hours ama ni 10. I guess ni 8. Kila mtu alikuwa amewekewa 8 hours zake za kufanya. So mimi napiga zangu. So pia huwezi fanya hizo 8 hours. So inategemea pia na nini. So kuna ile time ya kutafuta kitu inahitajika, utapost time. Unaona?
So unagawana hizo 8 hours.
Tunagawana siku. Tunagawana 24 hours, si 8 hours. Tunagawana 24 hours, kila mtu anapewa 8 hours. 8 times 8 times 3 ni ngapi?
So, ndio nasema per day. Seme unafaa kuwa 8 hours.
Eh.
Saa ndio.
Sio eti ni hapana. Unaona sitatoka kwa account mimi na masaa yangu imefika, eh? Ndio ile api.
Eh.
Ule ata log out ndo ni access account.
Eh. Eh. Okay.
So mi kuna hii time ya kutafuta, maybe nataka kutrain AI kuchange background ya picha. So lazima ni post masaa niingie Google nitafute picha inanifurahisha nzuri, una get? Nikiipata ndo ni so hiyo nini iko na timer. So kama hii task yenye unafanya inafaa kuwa completed in 20 minutes. So lazima ni pause nipate picha perfect. So sitaacha hii ikirun, by the time napata picha hiyo masaa imenitoka.
Okay.
So kuna hiyo time ya kuwaste. Unaona?
Fine.
So in 8 hours zako unaweza pata umewaste kama 1 hour ama 2 hours zenye hujawaka.
Eh.
Zenye hii time ya nini haijarun, unaniget?
Eh, hapana.
Yeah, hivyo sasa.
Wow. Sijui ni pause kila kitu nafanyanga sana ingia hizi class.
Zako. Huku umesema eh?
Si, hmm?
Nini?
Mi nakwambia si ngumu, nilikuwa nataka kukwambia si ngumu.
Si ngumu college.
Si ngumu. Sasa nikianza kuwork nitakuita. I call you. Ama but sasa hii net yenu naona iko slow sana. Sasa ubaya. Mimi kitu sasa hii naweza nikuwe na keja yangu ama tukue, unaona vile mko watatu hivi, kila mtu ako room yake.
Kama hapa hivi sasa.
Unajua mimi na preferanga nikiwa personal work yangu, sitaki disturbance.
Mm.
Nimefocus. Sasa ile yetu huyu ako hapo, mimi niko hapa.
Mm.
Yo yo hi. Nini?
Ah, kwanza kiguza futa. Ah, iko nje.
Ama ite marafiki zake waanze kupiga kelele mingi hapo. Wa connect wifi ianze kukua slow. Unaona?
Ah, okay. Hawezi ongea mwenyewe.
Hizo challenge hizo. Unaona vile mimi niliwaita ya hakuongea.
Mm.
Una get, so lazima tu ukuwe friendly. Sasa vile unajua mimi hizo nilifanya, niliwacha wakaenda.
Mm.
Nyinyi wote mkaenda, nikabaki Ronga. Nilikuwa Ronga peke yangu by the way. Ronga nimetoka 25th. Hivyo hao wangenilipa earlier.
Mm.
Mi mwaka mzima kutoka August hadi sasa hivi nirudi nipate hapa. Ningeacha pesa.
Eh, basi.
Sasa hao ndo walidelay kunilipa. Nikaona nje itaniua hapa Ronga. Nikaamua kufika Ocha. Mzazi nilikuwa nishampin kuna vitu tuna shoot, nilimdanganya hivyo.
Mm.
Kuna vitu tuna shoot. So sikuji.
Kaitikia.
Haizi pinga. 25th nikamwambia acha. Actually yeye aliniuliza uko sure, uko sure?
Mm.
Hiyo 25th ile ilifika. Nikaona hawa na hawa hawanilipi. Nikawauliza, wakaniambia acha tuone by sijui lini, by saa tatu ama nikaambia mzazi we nitumie fare.
Home.
Akanisukumia fare nikafika.
Mbona upange mzee ako na do by the way for real.
Mimi mbona
Mm. Ndio nashangaa. Nadhani tunasafa watu huku hivi nje. The same.
mi sina do. Mi sina do. Umesikia nikisema okay, by the way kitu mimi nimenotice wakati niko na do zangu zangu zenye nimejitengenezea, siombangi mzazi pesa na sitaki hivyo.
Mm.
Sasa nangojanga wakati nimedeplete pesa zangu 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 nimezitumia kwa vitu mzazi anafaa kunifanyia, ndio sasa naanza kumuomba.
Mm.
Unaona?
Okay.
So nataka nijitrain for now, nijifunze kuweka do zangu kando. Sasa unajua mimi kutoka nikuja actually mzazi ndo ameniwekea ni punch pekee. Do zenye nimekuwa nikitumia ni zangu.
Mm. Sasa unasema uko na do. Sasa hiyo ndio point yangu nasema uko na do.
Actually hiyo punch aliniwekea juzi. Ile siku gas imeisha.
Mm. Na sasa umeitikia uko na do.
Okay, maybe niko na do mi. Okay, okay, now maybe niko na do.
Unasema nini? Sasa umeelewa cha nasema?
Maybe now niko na do.
Eh,
Maybe. Unajua
kama ngapi hizo umespend do ngapi visa kama zako? Ziko zako. Nataka sana kupata an actual figure.
zangu. Okay, hii mwaka tuko date? Ngoja, ngoja, ngoja. Tuko date 8.
Mm.
Hii mwaka already nimespend almost 10K na tuko date 8. Kwani hivyo wananiambia na spend how much per day? Hii ni mchezo.
Oh, unataka kuangalia kwa M-Pesa hapo?
Nataka nipige hesabu. Kuna vile unaweza angalia kwa pesa hapo.
Eh.
Aje?
Sasa uingie M-Pesa hapo utaonyesha.
Okay. Si ndio? 10K divided by 8. So hivyo nikaa na spend 1,000 per day. Ai aje.
Eh.
Au.
Sasa iko account sijui iko na ngapi nikinunua gas. Yano. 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 Umeweka? Ah, no.
Mzazi pia anafaa niwekee do wale. Sasa tena hivyo nikirudi job hii mwaka sitaki kusota wale.
Mm.
Hii mwaka nataka nikuwe na do throughout.
Mm. Unaweza shika gari na hizo do.
Mi unaona mi si ndo nilikwambianga aje sasa ndo naingia industry vizuri sasa.
Mm.
Sasa ndo naona unajua mtu aliinvestingi ni bro wangu mkubwa.
Mm.
Nilikuwanga na laptop yangu
Mm.
nikiwa class 8. Sasa hiyo time sikuwa nimefocus kwa vitu za nini.
Hiyo ni point ingine ni rich kid. Mhm.
Okay. So sikuwa nimefocus na vitu za online. So hiyo time ndo nilikuwanga mambo ya editing nini.
Mm.
Hapo ndo nilijuanga vitu kama Blender. Ushaitumia Blender? Hiyo ni animation. Mimi nishaipiga ma animation hapo kidogo kidogo.
Oh. Mm.
Kutengeneza vitu za 3D nini.
Mm.
Yeah. So nikiwa form 1 nikiingia form 2 sasa, opening ikafika.
Mm.
So around like 3 days earlier before tufungue, nilikuwa nimepea bro wangu mkubwa lapi awatch ma series hapo. So opening ikafika. Akanishoaje, si uniachie password nini nini ni malizie malizie ma movie, lapi yako ukirudi utaipata.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa uweze ninyima haina ile ndio hiyo.
Eh.
Hadi nikamtext hiyo password.
Mm.
Mimi nikaenda shule. Kufunga kurudi mzee hayuko.
Mm. Nako.
Si alienda LD kwake.
Nakabeba.
Si ndio? Mjue jamani nimemwona lini after form 4.
Eh.
Na lapi ishakufa. Hadi sijaiona ilienda wapi. Actually hiyo ndo mtu alini waste. Mimi sasa ningekuwa nimeingia industry kitambo vibaya. Sasa mzee
Unaona after 4 years sasa.
yangu namwambia sasa ninunulie lapi. Hapana, mimi tulimalizananga. Kama vile mlielewana na ndugu yako kamwachia lapi, sikumwachia.
Ah, yani nikaa aliiba tu yani.
Alibeba tu akaenda nayo.
So niambie mzee by the way.
Afanye nini?
Kwani atadu.
Yeah, unajua nilikwambia aje kuna line tumeweka. Mzee yangu alisema hiyo ni mambo yenu nyinyi.
Mm.
Nyinyi vile mlipeana laptop mimi sijui.
Ama hiyo time ilikuwa kitu kubwa kama
Okay, mi niliamua tu niwache. Nikaachana tu nikasema ni sawa basi. Wewe kaa nayo ukikuja utanirudishia. Yo, unakuja lini? Acha nitaona.
4 years. 4 years ni nyingi.
Years later ndo namuona. Ishakufa nini? Actually sistangu ndo aliendanga huko earlier vile alizaa.
Ah.
Sistangu mdogo amshikeshike mtoto. Na anakuja kuniambia ule TV iko kwa fundi, laptop iko kwa fundi, simu yake ingine iko kwa fundi.
Acha shike shike mtoto. Eh. Ah!
Kila kitu imeharibika. Na mimi actually kuna hadi siku ashaichukua simu yangu tena.
Mm. Akana naye bado tena.
Simu yake alitoa kwangu simu akiwa LD.
Mm.
Akakuja holiday. Sasa yeye ni mkubwa wangu, mimi ni mdogo wake na niko na simu.
Mm.
So tukasema acha tu.
Yeye atabeba.
Unajua mi ubaya yangu ni kuwa mtu mzuri. Hiki kuwa mtu mzuri itakuja kunimess.
Eh.
Sasa nikasema acha tu tukuwe na WhatsApp mbili. Sasa initially mimi nilikuwa na GB WhatsApp. Hapo ndo nilikuwa ni mnoma GB hapo.
Mm.
Wewe download WhatsApp normal. Sasa kukuwe na account mbili kwa simu.
Oh, ah, ah.
So wewe utakuwa unatumia tumia, una text mpoa wako nini nini, na mimi ni run vitu zangu hapa kando.
Mm. Mm.
Kwa uzuri tu.
Mko ngapi kwenu?
Tuko 5.
You are that.
Hadi ukihesabu kutoka hapa bado mimi ni five finger. Yeah.
Wa katikati.
Si ndio? Kuna msichana na kijana nyuma yangu. Huku sikia nikiambia Danford hadi Aradi. Namwambia aje kuna msichana na kijana nyuma yangu wadogo na kuna msichana na kijana mbele yangu wakubwa.
Eh. Eh.
Hujani get plus mimi si tuko 5. Kuna tu nyuma yangu, kuna tu mbele yangu plus mimi tuko 5.
Oh, ndio sasa hivi.
Eh, sasa ndo hence me. Yeah. Yeah, so simu
Oh, sasa kuna huyu na huyu.
Yeah, so simu pia tukatumia tumia, shule ikafunguliwa.
Mm.
Hapo nilikuwa class 8. Nilikuwa nasoma hapa Elburgon Molo.
Mm. Nakuru.
Nikakuja shule kufunga primary.
High school umesoma Nakuru? Oh.
Sio ni class 8, si nimekuja class 8.
Mm.
Tukafunga. Kufika home mzee hayuko.
Tena amesonga.
Tena amesonga sana na simu yangu.
Mm.
Kumwambia mzee, wewe mpigie tu simu, mimi mwambie simu yangu nayo. Hiyo saa ni before achukue laptop actually. Yeah. Sio si lapi nimekwambia amechukua nikiingia form 2.
Uh-huh.
Yeah. So simu alikuwa ashachukua earlier. Nikapigia mzae, nikamwambia wewe mwambie tu anirudishie simu yangu sikosane bure vibaya sana. Akaitumanga ka parcel. After a week I guess. Hey, ilikuwa nilikuwa msick. Unajua mimi ni mtu nimezoea simu. Sijaanza mambo ya simu saa hii. Ilikuwa nilikuwa msick. Kukaa kwa TV, mimi TV tulikosana na TV kitambo.
Kitambo. Wewe mtu wa simu tu.
Simu tu. Akaituma kaa parcel hiyo. Ndio sasa akakuja kuchukua lapi tena. Kutoka hapo mi nilimwambianga mi wale ukiwa iguza kitu yangu utashangaa. Hadi kitu yako iharibike mi siwezi nikakusaidia.
Jua tu hivyo.
Hivyo ndo tulimalizana. So kuna hiyo line tumedraw tu, kila mtu akae na kitu yake. But asiye tumekosana eti hatuongei, ni morio wangu.
Sasa tunapeana respect.
Mm.
Kuna respect tumewekeana. So yeye ndo hii industry ningeingianga kitambo. Sasa hii tungekuwa masungu hapa. Maybe hadi singekuja campus. Okay, so everything happened for a reason. Maybe singekuja hii shule kama ningekuwa mado ama upate ningeacha hata shule. Ama niwachie mambo ya shule hapo juu.
Yeah.
Sasa maybe ningeingia industry vizuri nitengeneze domo.
Mm. Mm.
So vitu tu fanyika for a reason. Maybe Mungu alinileta hapa tuomoke sisi wote.
Yeah, for real.
Huwezi jua. Ama Mungu alinileta hapa nyinyi ndo mniomoshe. Ama mimi ndo niwaomoshe.
Yeah. Kutuamosha. Ama ndio ni learn, juu sasa nimelearn vitu nyingi. Kwa story yako nimelearn vitu nyingi. Sasa sijui kama nitaweza kuprocess.
Uta process by the way. Hadi nilikuwa nimesahau tuna record.
Oh.
So mimi ndo nilikushaje sikuisha kama sijafungua lapi hadi mimi nitajishangaa.
Mm. Kwa kila siku.
Nikiingia tu hivi mimi ni learn skill by the way, mimi nakuanga na place yenyewe nasemanga.
Mm.
Nikitaka edu mails kasaka hiyo handshake hiyo uingie na hizi email zetu .com ni ile .edu mail.
Mm.
Education unajua in full inakuanga education. Huko kufanyanga comp high school comp nilifanyanga hii inakuanga education.
Education. Kopa. Ah.
So hizo ndo zinahitajika uingie na hizi email zingine. So mi nikiingia actually usione tunakanga TikTok na watching maujinga sana sana.
Nakupata.
Mi hapo ndo place mi ulearn.
TikTok.
Si ndio? Si mimi naingia mtu anaongelea vile unapata hii kitu, vile unafanya hii skill, hii nini.
Mhm.
Si nikiingia TikTok, okay, acha niingie, sijui kama nita scroll mara ngapi before sijapatana na mtu anaongelea na mambo ya vitu za online.
Tusukume. To count. Iko minute.
Ndio unaziona juu. Ndio hii ni live. Sijaenda mbali, hii ni live. Hii msadi inakuanga na namba yake.
Wewe ni waleo sasa. Sasa link wote walikuwa wanalipa 3 so. Imagine 3 so for websites.
Kitu mimi sipendangi ni mtu ananilipisha.
Acha niwahurumie.
Hii ni Kisii pia, nikawa Kisii ndio tunapenda hivi vitu.
Acha niweke hii kitu niingie WhatsApp kwanza.
Eh.
Hii sasa kuna skill anawafunza hapo.
Nataka nifanye gaming. Hata sijui imenituma live. Hata naweza toka anytime.
Unaona wanaongelea mambo na proxy.
Hata hii Google Meet naweza cancel.
Nasikia vile kuna kiburi juu kuna do. Ndio hapa anawafunza free.
Oh, ni free.
Sasa unasikia ka kiburi. Wewe umesikia nimelipia vile nimeingia.
Mniongeleshe vizuri.
Si mimi nakuja tu nisikize kitu kaa hii.
Pesa watu wanaenda cyber frame ni saa 4 ya usiku Kenyan time.
Vitu sasa kuna rent a cyber friend.
Mhm.
Vitu ni mingi za kufanya.
Kenyan time.
Hii rent a cyber friend I think ndio ya madem. Dem anaongelesha tu mzungu.
Tuende mafudu zao za tax refund.
Mm.
Ukimaliza 1 minute, sijui 1 minute, sijui unalipwa dollars ngapi.
Sawa, Safaricom sasa inatoa do. Alafu
Hadi wewe unaweza ingia usiongee. As long as uombe huyo mzungu asikate before 1 minute ingie. Apige, wewe unyamaze tu.
Mm.
muite tuandikie namba.
Juu akisikia ni mwanaume atakata.
Ni mademu.
Hii ni ya madem.
Ah.
So, maana nimescroll tu moja nikapatana.
Moja.
Ndio hii tena.
Ukiona akaunti ya Grip Data, wakati umefika pale hivyo kwa registration, wakati unafaa kuweka details, ndio pale wanakuambianga B2C
Hii sasa ndio yako, hiyo live yake. So, unasikia? Sasa mimi nikisikiza tu hiyo skill ya education.
Mm.
surveys, B2B ama B2C. So weka B2B, weka B2C, weke zote hizo, utafinya pale after B2C ama B2B zote ziingie, so that huko ukiingia huko ndani utapata kazi mingi. Ukienda tu na B2B utakuwa unapata surveys kidogo, so fill hizo vitu zote zijae. Alafu wenye wanachukuliwa sahi sana ni watu wa medical, legal, nursing, au medicine au ndio wanachukuliwa saa hii. Hao wengine accountants whatever utapata ziko less. So chukua healthcare.
So hii si ya qualify, so unasikia watu wanachukuliwa. So hiyo sitasikiza.
Mm.
Mbona Ndiaye to Liverpool. You know how long it takes before you see Jurgen Klopp,
Sasa tuone tunapita.
iPhone kwa video inakuwa considered the best.
Huyu msee unamjua?
Na iko
Ah.
Sasa tuone nitafika saa ngapi tuone.
kama in case you thought CV yako itakuwa
Eh, unampenda huyo.
Anani educate.
otherwise
Ndio hii.
Go get that money, don't stop.
Hii ni handshake sasa.
Go get that money, don't stop.
Ni handshake ya hii sasa ndio nilikuwa nafanya.
Go get that money, don't stop. Let's go.
Kitu kaa hivi.
I'm in the spot, it's just me and the hitters. I spend quality time with the killer.
Sasa hii sijui anafanya. Hii ni Project Diamond.
Fuck that, also
Hii ilitoa watu nje vibaya sana.
Mama she fucking the shot.
Wengi.
Iliban watu. Sijui hadi hao wasee wako kama walibaniwa. Si uliona hao walifanya sijui sasa ni Marema ama inaitwa aje.
I ain't taking no
Sasa ni Project Marema.
Eh.
better come pop. Robbing no
Diamond sasa ndio ilikuwa inaanza but watu wengi walibaniwa vibaya.
One with you niggas like dollars. Just dropped a 10 pack to West Bitch, rocking the might kick it.
Sijui mbona. Ulikuwa unaamka unapata account yako imebaniwa. Hii najua dollars ngapi?
Got the gang
Wewe huyu msee ako na iPhone 775.
that bitch on that order. I'm with these hoes and we turned it to Aria.
Mm.
25?
2K hizo zenye alitoa, but unaona account iko na 2K.
750. Imetoka ngapi ngapi? Imetoka ngapi? 7?
Alikuwa ametoa $775.
775.
Hizo sio mingi sana.
$775.
Si hajafika. Okay, kani zake ni mingi, kani zake hakuna watu wanalipalipa, watu wamemfanyia ama yeye afanyie mtu. Kani zake ni mingi.
Wacha
But kaa wako wengi kuna lazima ifike hivi.
hadi nataka ikuwe like anakula kitu kama 40% hizo do.
Hizo ni most bado.
Ni ngapi? Hebu tuone.
40% ni most. Acha tuangalie 40%.
40% ya $775 ni ngapi?
Tunaweza kuangalia. So itakuwa ni 775 times 40% divided by 100.
Mhm.
775 times 40. Ndio.
Mm.
Divided by 100. Hizo ni $310 times 129, 39K. Almost 40K. Ni 10 bob imekosa ama hiyo ni mimi inafaa kuwa hapo.
Mhm.
Hiyo ni roughly 40K.
Mingi, hizo ndo si pesa kiasi, man.
Na ujue ni per week.
Hapa week. Eh. So afanye kama hizo tu kila wiki tu ikuwe successful yote.
Mimi ndo nilikwambia aje hii kitu as long as umepata account yako utakuwa tajiri.
Mm.
Na mimi sitaka ni work peke yangu juu nitachoka. So lazima account ikuwe ina run tu throughout.
Mm.
So maybe nitafute watu wengine wawili.
Mm.
Tuwekeane masaa ya kuwork hivyo. Tujitume.
Sasa kwa wawili siniweke hapa, man.
Sasa si ndio hiyo sasa. No, unajua mimi siwezi kuambia kitu sita kuinvolve. Eti sasa nakuja na kuringia hapa.
Eh. Eh.
Mimi ni kitu nikisikia chance na kuinvolve. Sasa ni vile hadi mimi niko down. Sasa mimi na ngoja ni involviwe.
Oh.
I'm not the main man.
Okay.
Sasa mimi hadi mimi natulia hapa, wakiamua wani cut out sitafanya kitu, mimi sina uwezo. Wakiamua wani involve, yeah, hivyo.
Mm.
In case you missed it, KCSE results are going to be released tomorrow, and what's going to be different this time is that candidates are going to pick their certificates
Tomorrow. Mbaya. Sasa kesho ndo najua bro wangu kama anakuja campus. Mdogo.
Wow.
from the sub-county education office as opposed to
But sitaki akuje hapa mimi. Acha aende ya explore kwingine na yeye.
Wengine
schools as they have been doing.
It is now my humble duty and privilege to declare 2025 KCSE examination result. It is now my humble duty and privilege to declare 2025 KCSE.
Have you ever wondered if chapati dough can be deep fried?
Imeeditiwa. Jamaa atawanda hadi atulie.
Well, today we are going to find out.
Unajua Boys Makeki. Jamaa hakuna kitu afanyangi.
kupika.
Vitu weird hadi anaweza amua afry maziwa.
Eh.
Unajua na akifry maziwa unadhani ni uongo. Kuna siku amefry maziwa.
Sasa
Nakwambia huyu jamaa ni chizi, acha tu tushuke na akaunti yake hivyo uone vitu anafanya.
Have you ever wondered what happens to milk when it's boiled with lots and lots of sugar? Well, today we are going to find out.
Jamaa ni kuwanda kila siku. Naona jamaa ananiinvite. Niona nimetoka. Sasa ata nini, acha tuone end result. Kwani ashafika kwa mikate tena kwa video moja. Ona hiyo vitu anafanya sasa. Jamaa hakuna kitu afanye. Si anipeange tu mafuta yake yenye ana waste.
sasa ndio
Sasa nini anapika?
anaonyesha sura.
Hmm?
Unamjua sura?
Hakuna ama ni amejiweka profile. Ndio huyu maybe. Huyu na yeye. But hiyo sauti ina fit kwa yake. Have you ever wondered what happens? Boil milk with lots and lots of sugar.
Nimemwona kataa.
Walifanyia nini chapo?
Have you ever
Isikuwa alipika hii moja.
Nimemwambia nitakwenda, nishamwambia hapo text. Mama uko na 1K.
Za?
Utumie therapy.
Anataka 1K. Ya nini?
Atakwambia bado hajapewa help one.
Wewe hiyo unakaa chizi.
Kwani?
Nywele.
Nilanga.
Eh.
Tenda jana itaifanyia.
Hebu kama wewe.
Boys Makeki.
Yule
Hebu maybe. Ah. Wewe ulikuwa shimo holiday.
Last tulifungiwa account kama naunda account ya Maka na nimeamua so ni zero.
Unaona tena ndio huyu. So mimi ndo nakwambia okay, sikia. Kuna maka AI hiyo ilinipitanga.
Alafu wale mademu wenye wanataka kuchat na wasee na ile
Nakupata man.
Sasa ndo nilikwambia mi nikiingianga TikTok si eti naingianga tu TikTok hivi hivi.
Mm.
Nikiingianga lazima ni learn kitu in the process ya kujibamba pia.
Sasa mimi natumanga siku yangu ikuwe mrefu.
Hmm?
Natafuta time yeye. Naangalia mahali huwa napotezea time nilala hapo. Naamka asubuhi saa 6. Ah, kulala.
Hufai kulala. Hufai kulala. Nikiwa hapa, unajua nilikuwa nalala saa ngapi hata? Actually, kaa nitakaa hapa hadi by 9. Hatujai kana wewe usikie alarm fulani ikilia saa 3 ya usiku.
Mbona nafanya kuamka?
Sina ya kuniamsha. Sijui hapo nimelala kutoka 6 ama 7 hapo.
Si mbaya hiyo. Ni umelala poa.
Mm.
9, 9, 10, 11, 12. Nahesabu nini?
Hizo ni 3 hours. Kaa ni kutoka saa 7 hizo ni 2 hours pekee.
Kama siku nilikuwa nalala 3 hours, sijui nilianzaje.
Mm. High school mimi. Mi unaona mi morning prep by the way ilikuwanga tu ni kuchange venue ya kulala.
For real?
High school. Unajua okay, mimi nauambia kila siku mimi sijui kutia bidii ya kusoma kwa kitabu.
Eh.
Sijui. It's not my thing.
Unajua kutia bidii yako.
Nikishika tu hivi kitabu eti nasoma. Kaa sikuwa na usingizi inaanza kukuja. Nikitaka tu kulala acha basi nisome, nitalala bro.
Ah, alai.
Nitalala. Yo, mimi unaona vile najituma kwanza hizi ma project. Mimi hizo ndio vitu napenda, vitu practical.
Oh.
Mimi hizo ndio vitu. Mimi school computer nilikuwa naambia aje theory mimi hiyo siguzi. Mimi practical acha nipige mnipee maflash niwaekee kazi. Hivyo. Hiyo nayo nilikuwa napiga vibaya sana. Nilikuwa mnyama.
Nakuelewa. Wacha tuende shit.
Mm.
Isikuwa imejaa. But nimelearn. Hebu nitatry kusoma zikishuka. Mimi kaa che naona nitaona sasa hivi. Juu nasikia vitu zingine mpya mpya zenye umechange. Mimi sina kwambia sijui ati online kuna do.
Sasa si ni vile sasa unajua kuna kila msako na area of interest yake.
Hadi si area.
Okay, acha nikwambie. Unaona vile nilipata 8K. Kuna mtu huku nje anajituma anaenda okay, me I prefer nipate hiyo 8K hata per month ama per week kuliko kwenda kung'ang'ana sijui na mjengo, makazi za kuuzauza kwa kibanda, unaona? I prefer unaona hivyo ni kwa nyumba nimekaa. Kuna mtu hajapata opportunity kama hiyo kabisa. Una get? Mi kama nimekaa hivi kwa nyumba na nikatengeneza pesa, hiyo ndio the happiest thing na feeling. Kwa nyumba, bro, unajua vile nashikianga jua. Nikiweza jua tu
Eish, eish, eh, eh. Wah, eh, guy.
okay, nikiweza jua tu vile naweza pata pesa nikikaa kwa nyumba. Wala mimi naye I'm the happiest person in the world. Unajua mimi nakaanga hivi hadi nafikiria huyu mama mboga anapatanga do ngapi kwa siku anajituma hivi. Na mimi nimekaa kwa nyumba, hii pesa namlipa, nikikaa kwa nyumba nikaitengeneza. Unajua vile hiyo kitu ina hit.
Nakupata. Nakupata.
So mi naona hii ni opportunity ingine, kwani hao watu wengine wao hawajui hizi vitu like unajua hadi nashuku kwani mi nimegrow aje hadi by chance najua kuna kitu kai naweza pata nipate hizi pesa.
Bas. So,
Alafu wewe unafanya hii kitu ngumu.
bas. Ona sasa vile umeexplain vizuri hivyo.
Mm.
Sasa hivyo ndivyo najiuliza nikikuwatch. Sasa niko the other side of you and the other side of you.
Mm.
Sana na kusikiza nashindwa wow. Mbona mimi nimeishi kujua tu hakuna vitu kama hizo. Mbona nimeishi kusikia hadi sijui mambo ya proxy. Sijui mambo hadi ya PayPal yenyewe.
Pro,
Ah.
okay, mi nilianza vitu by kitambo. Kuna watu sijui walikuwa wanafanyanga nini? Mtu walikuwa wananishow eti tupee PayPal yako details za logins tuunde do. Sijui vile walikuwa wanafanya. Unajua walifanya PayPal yangu ikabaniwa. Permanently banned. I think I logged out juzi. Nilikuwa nataka kutengeneza PayPal ya majuu nika log out ya kitambo. Sasa hiyo ya kitambo ilikuwa na sijui na 0.14 dollars. Na hizo huwezi toa. Lazima namba ianze na 1. Huwezi toa kitu imeanza na 0 point. Sasa hawa ndo walini mess juu PayPal nayo I think per ID unatengeneza tu moja.
ID.
Yeah. If I'm not wrong. I'll try nitengeneze na namba ingine.
Na ya majuu?
Eh?
Ya majuu.
Ya majuu. Okay, by the way hapo umenipea akili ingine. So ya majuu I need ID ama okay, I'll try kutengeneza na namba ingine. Unajua mimi nilikuwanga lazy na mambo ya PayPal. Nini mingi kuna grey. Wewe Huku shikanga simu yangu nikasikia ukisema umeona maps funny funny. Hii ni ya pesa bado. Okay, kuna hii grey, hii ni ya pesa.
Mm.
Alipay ni ya nini? Alipay hii ni KYC. Unajua mimi nafanya ni KYC.
Hiyo ni gani sasa? Naonanga msee akifanya.
KYC ni face verification. Unapeana details zako sijui zinafanya nini. Mimi hata sikuwa najua. Ukiwa na passport kuna siku nishaitengeneza 6K.
Oh.
Uko na sio passport, sasa ile passport ya travel. Hiyo ukiwa nayo ulikuwa unaona dola.
Oh.
Hiyo ulikuwa na very ile app ya China ilikuwa inaitwa aje?
China Square.
Na app fulani hapa ya kumessage ya China. Unafanya KYC nayo. Kuna hii Nook Mail, hii ni ya kutengeneza mails fake pia. Kuna
Ndio maana Kenyan Oxygen hadi ina mambo.
hmm?
Unajua Kenyan Oxygen?
Hmm.
Unamjua?
Eti?
Kenyan Oxygen unamjua?
I'm not sure. But hiyo jina inakaa familiar sana.
Kenyan Oxygen. Ni mjamaa wa MMU first year, ni mori wangu kama Kenyan Oxygen.
Oh, hey, hiyo. Ah ah, ile ni ile jina inaendanga aje hadi sikumbuki. Siku hizi sijaongea kama umenotice siku hizi ni sijui vile nilifanyanga nikachanga kuongea hiyo group ya film production ya yenye naongea ni 4 in 1.
Wa class.
Hii ya kila sijui naongea completely. Hadi I'm sure watu wamenisahau kuna mtu alikuwa anaitwanga G. Sijui mbona wala ina sijui si eti ninajiforce ama nini. Ilikuja tu yenyewe nilijipata paja. Siku hizi sijaongea hapo.
Ah.
Kuna hiyo green nilikuwa nakuonyesha, kuna ingine. Wapi?
Hapo Mm.
Kuna Pioneer. Hizo zote ni za pesa. Ndio hii PayPal yangu hapa. Sijui kama watu watanirudisha kwa account ama lazima ni login tena. Ilikuwa banned. Let me log in. Nataka login you in. Sasa wewe hata una account ya PayPal kabisa. Unaona vile wananiambia hapo juu kwa red.
We are probably limiting your account. You can no longer
Si permanently.
we are permanently limiting your account. Oh, permanent. You can no longer use PayPal.
Yeah, wale walifanya mbaya. Sasa hii mimi sina PayPal. Hiyo na hiyo kitu ni mbaya.
Sasa ni vitu nafaa. Ndio maana kuuliza mbona nikupea 30 bob nini unaweza fanya? That 30K. Kaniambia 30K kumbe ni pesa unashikanga daily.
Cha ujinga, mimi ya pesa sishiki daily.
Nakupata lakini nakuelewa. Ushikwa na manzi lakini.
Eh,
When?
primary, high school, hapa hapa campus. Unajua mimi huyo wangu, huyo mwenye nilikuwa na yeye alienda JKUAT. Na mimi the moment na kudate na wewe ni dem na uende campus ingine.
Mm. Nimeachana. Done.
Mi nilianza tu kufanya fanya hivi.
Mm.
Ikaisha ile in good terms. Hadi sasa naweza mtext tuongee vizuri. But sasa sitaki aone ni kama nimemumiss ama nini.
Okay.
Yeah, mi hadi bro wake tulikuwa high school moja but nikiwa form 4 ndo ako form 1. So mi naona ni kaka kanateseka. Kaka kijana nilikachunga.
Mm.
Mm. Alikuwa tu anakaa na mimi. Saa vile tulienda sijui alikuwa games time ako na mbogi yangu.
Mm.
Saa tuko free ako na mbogi yangu. Saa hakuwa anakaa na watu wa klasi yake.
Mm.
Saa vile nilitoka sijui vile ana survive. Ndio hadi anakuanga kwa hii picha. Acha acha. But huwezi muona sura, nitatafuta picha nyingine yenye unaweza muona sura. Inaitwaje ile Galaxy. Bana wameniweka DP hapo nikisoma. Ndio hii mimi. Ndio hii mimi. Ndio hii mimi. Alafu ndo haka. Haka kamelala hapa. Hiyo huwezi muona sura.
Nataka kuona hii nione. Mbona amfanani msikii?
Mimi hapa nilikuwa mdogo.
Hebu
Unajua hadi nywele ni ndogo. Sikai
mimi sikuoni.
guy.
Zimeshika sana, wacha inakaaje?
Maybe.
Ai.
Maybe. Acha nikuonyeshe ingine.
Ama bado ni unitumie za cabbage. Ukiniambia ukilima cabbage.
Eh.
Nikakwambia bado hujikai.
Imagine huko ni 2019.
Inakaa juzi juzi ni juzi juzi.
Acha nijitafute. Nafaa kutafuta alinitumia hiyo picha. Acha nione kama niko hiyo account. Sijui kama nitaipata. Sio hapa. Hiyo picha naipata aje?
Unajua mimi sijui feeling. Sijui experience feeling ile ya you work.
Go. Mm. Mm.
You limit yourself like ni kama target kitu
Mm.
kwa kitu umetarget, then Unajilimit kabisa, unajinyima, unajinyima ndio uifikie. Then ukijifikia tena unajienjoy kidogo tena, tena unachagua tena the process utaanza nayo tena again. Unanielewa? Sasa mimi sija experience eti najua najilimit hizo vitu zote hivyo nilipwe siku fulani na ni pesa yenye inanibamba.
Unajilimit na time ama in terms of time ama ku spend pesa, hiyo pesa sasa ndo uspend kidogo kidogo ndo ukigain hivi nini.
Kama mimi time, kama mimi hakuna kitu ya maana nafanyanga.
Time. Okay, me as long as it's about money, me I'll use all my time. Juu as long as it's about money, najua hii kitu naifanya ni about pesa. Mimi hapo masaa ya kufanya fanya vitu zingine sitapanga.
Nimekupata, nimekupata.
As long as mimi ni najua hii kitu inalipa sure bet, nikifanya hivi nimalize, nitapewa pesa. Ah, na ni pesa mzuri.
Mara that.
Mara naikalia. Eti kulala unalala aje na pesa ndio unafaa kukula hapa. Kwanza eti unalipa pa time yenye umework sijui pa hour ama what. Ah, naweza jituma mbaya. Unaona kama hapa niliwaambia mimi naweza fanya kazi hadi mniambie nitulie. Vile walisema watana kama watatupea kwanza. Niwaambia mimi mkitupea naweza fanya kazi hadi mniambie nitulie. Na ni ukweli, si eti kujichocha. Mimi naweza jituma. Do bro, hiyo si kitu ya kuwaste. Kitu sipendangi ni ile siko sure kama itanilipa.
No.
Siko sure na shukushuku. Unaona kama sasa hii imejiprove. Basi mara dada hiyo naishughulikia vibaya.
Na what if upate kuna apps kama hizo, ujue sasa ina overthink, so uchukue vile iko. Kuna watu walikuwa wamesoma na akili za binadamu, wanajua mara kwanza akifanya kosa kulipwa atafanya tena, si ndio?
Si ni obvious, mimi nifanye na nisilipwe sitafanya tena.
So tumpe mara ya kwanza, tunapewa.
Ah, hakuna mtu atafanya hivyo.
Relax, ah. Ni kitu tunafikiria if kuna kitu inaweza happen hivyo.
Okay.
Inaendelea hivyo. Mara tatu analipwa, analipwa, analipwa. Sasa the more analipwa, sasa inaona the more analipwa, si the more anaenda akichoose do nyingi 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 nyingi. Akija akilearn nyingi akilearn. Sasa amefanya kitu kama one year, ndio anakuja na realize, wah, kumbe inakuanga hivi. Sasa unapata wenye hapo wamesema now ndio uendelee, as in you have to buy something, you have to buy something fulani tuma ufungue account. Kwa sababu kama ulikuwa unaniambia hakuna kitu poa kama kuwa mwenye account, like the real one, si ndio? Sasa maybe kuna kitu kama hiyo wamesema ndio sasa kuwe the real one, lazima uinvest kitu kama hadi si invest, lazima ubuy kitu fulani. Waseme tu kama mtu akijua anything kutoka huko hivyo, waseme lazima ubuy kitu kaitwa kama tap, ndio sasa unlock hiyo kitu yote. Sasa by the time una realize ni kugonga na kugonga. Sasa unajua umeiaminia, umewaka nayo miaka 2 hivyo, haijai kosa kulipa. Ikuwe sasa hii ndio main target ya kugonga vizuri yenye itakuwa ni kama kitu ya double au twice or double ya vitu zote shaikupea.
Sasa nilikuwa unawarudishia tena do zao tena wakupige mwosho zako sasa, si ndio?
Mwosho
Inaweza kuwa bad.
mwosho moja sexy na get
Kuwa mbaya.
basi hadi nimesahau
But sasa unajua hivyo kaa nimework one year na do wananiambia ni double zenye wamenipea within the year, hapo nitafikiriaje?